I say shukrani. Swali la kizushi kwa Mr. Fortius. Sasa je, unadhani iwezekana NMB wameamua labda kucheza some kind of trick, wamemwangalia mwenzao CRDB amecheza below expectation, mambo yaka backfire, wao unaona wameweka tu pale shilingi hiyo moja point something on top of expectation, labda kidogo hiyo imepindua mambo kidogo. Unawazaje Mr. Fortius?
Kwa sababu hiyo nyongeza sio kubwa sana, sio significant na imebaki within their policy. Sidhani kama walikuwa wanacheza na rival wao. Katika busara za bodi yao wameona warudishie shareholders kiasi hicho ili waweze kuenjoy matunda ya performance yao. Na labda kitu nachoweza kuongezea, nafikiri kumekuwa na discussion sana kwenye magrupu yetu kuhusu mambo ya dividend. Kimsingi dividend ni zaidi ya ile figure unayoipata, inakuwa na message. Kwa hiyo kampuni ikishakupa dividend, shukuru kwanza pesa ziingie kwenye account, alafu some ile annual report, usome vizuri kwamba bado ana expansion strategies, bado ana invest kwenye growth ya ile biashara, au wameishiwa mawazo, wanaamua kuwarudishia shareholders pesa zao. Kwa hiyo hicho kitu ukikipata kinakupa comfort kwamba okay, ni kampuni bado linakuwa na still zile benefit za kukua bado wanazishare na shareholders. Hizo information utazipata ukiwa unasoma zile annual reports na kupata taarifa kamili za performance yao na zile business model zao.
Sawa sawa, shukrani. Na pia wafuatiliaji wetu watambue, nilikuwa nimesha announce hapo kabla kwamba leo tunategemea kuwa pia na mwongeaji mgeni katika episode hii ya pili, na huyu ni Bwana Bernard Majolo. Karibu sana Bwana Bernard.